Na mpendwa msikilizaji, karibu sana katika kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi. Unaendelea kuisikiliza JHOPE Media ikikutangazia kutoka hapa mjini Kahama. Jina langu naitwa Prince E. Asubuhi ya leo somo letu linasema kuvikwa uadilifu wake. Tuombe. Baba na Mungu wetu, ni neema yako asubuhi ya leo tena sisi tupo mbele zako za kiti chako cha rehema. Tunahitaji kujifunza na kusikia sauti yako. Tafadhali jaribu kuzungumza nasi kupitia neno lako, ili maneno haya yakafanyike kuwa tiba ya maradhi yetu ya kimwili na kiroho, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Isaya sura 61 mstari wa 10, maandiko yanasema, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenivika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Msikilizaji, ni kufunikwa tu na haki ya Kristo aliyoitoa mwenyewe ndipo tunapata uwezo unaotusahilisha kuonekana mbele za Mungu. Yesu Kristo ataivika kila nafsi inayotubu na kuamini katika kifuniko cha haki yake mwenyewe. Anasema katika Ufunuo 3 mstari wa 18, na kupa shauri ununue kwangu mavazi meupe ili upate kuvaa. Vazi hili lililofumwa kwa mfumo wa mbinguni, halina hata uzi mmoja wa ubunifu wa mwanadamu ndani yake. Kristo katika ubinadamu wake alitengeneza ukamilifu, na tabia hii anaitoa ili kutupatia sisi. Isaya 64 mstari wa 6 anasema, matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Kila kitu ambacho tunaweza kufanya sisi wenyewe kimechafuliwa na dhambi, lakini mwana wa Mungu amedhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Dhambi inaeleza kuwa ni uasi wa sheria katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5 na ile sura ya 4. Lakini Kristo alikuwa mtiifu kwa kila takwa la sheria. Kwa utii wake mkamilifu amefanya iwezekane kwa kila mwanadamu kuzitii amri za Mungu. Tunapojisalimisha kwa Kristo, moyo unaunganishwa na moyo wake. Dhamira inafanywa kuwa moja na dhamira yake, akili inakuwa kitu kimoja na akili yake. Mawazo yanawekwa chini ya utawala wake, kisha tunayaishi maisha yake. Hii ndiyo maana ya kuvikwa kwa vazi la haki yake. Kisha Bwana anapotuangalia huona sio vazi la jani la mtini, sio uchi na ulemavu wa dhambi, bali vazi lake la mwenyewe wa haki ambalo ni utii mkamilifu kwa sheria ya Yehova. Wale ambao wanamkubali Kristo wanatazamwa na Mungu si kama walivyo katika Adam, bali kama walivyo ndani ya Yesu Kristo, kama wana na binti za Mungu. Mpendwa msikilizaji, hatupaswi kuwa na hofu kuhusiana na vile Mungu anavyofikiria juu yetu, bali kuhusu vile Mungu anavyowaza kuhusu Kristo Yesu aliye mbadala wetu sisi wanadamu. Kufikia hapo, msikilizaji, tumehitimisha kipindi hiki cha leo. Nikukaribisha tena katika mwendelezo wa vipindi vingine vinavyoendelea kuruka hapa JHOPE Media. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu naitwa Prince E. Mungu akubariki. Tukutane tena hapo kesho katika kipindi cha Kijana na Maisha ambacho kitaruka kila Jumatano. Mungu akubariki na nikutakie usikivu mwema. Kwa heri.